Nilichogundua, wanafunzi wengi ambao wanarudia mitihani ya taifa au wanasoma kidato cha tano cha sita au na wanafunzi wengine wa kawaida hawajui namna ya kujisomea. Tunayo madarasa kwa ajili ya kuwasomea na tunayo topic au mada inaitwa successive reading, usomaji wenye mafanikio. Lakini katika kuwafundisha vile vile tunawafundisha jinsi ya kuchukua notes darasani, lakini jinsi ya kumsikiliza mwalimu darasani, lakini jinsi ya kujibu mtihani kwa mafanikio. Kuna wanafunzi anaweza kuwa na akili lakini akija kujibu mtihani ana panic. Kwa hiyo kuna jinsi ya kumwandaa mwanafunzi ajibu mtihani kwa mafanikio. Na hiyo ni kazi ambayo inachukua kwenye miezi miwili, mitatu, minne, mitano mpaka mwanafunzi anapoondoka. Hiyo ni njia yetu ya tatu. Lakini njia ya nne na ya mwisho, wanafunzi wetu wa Ukonga Skillful tunaweka karibu sana na Mungu. Tunaposema tunaweka karibu sana na Mungu, si kwamba sisi ni shule ya dini. Tunahitaji mwanafunzi anapokuja shuleni kwetu awe na dhehebu lake. Na katika makundi, Muislamu, Mkristo, Msabato wana vipindi vya dini. Utauliza swali, kwa nini mnakuwa na vipindi vya dini? Wanafunzi wengi ambao hawafanyi vizuri ni kwa sababu kwenye vichwa vyao kuna vitu vingi vinawasumbua. Kwa hiyo tunapomuweka kwenye vipindi vya dini, akimsikiliza mwalimu wake wa dini, akamwambia acha tabia fulani, acha uongo, acha matusi, acha tabia za mapenzi, akiacha anapunguza mzigo kwenye kichwa chake. Na kichwa kishakuwa na mzigo mchache, mwanafunzi anapata muda mwingi wa kusoma. Mwalimu akija kumfundisha anamkuta na tayari. Kwa kutumia hizo njia tunapata matokeo mazuri sana. Lakini kwa kufundisha, sisi tuna mitihani mingi ya kutosha, mingi. Tuna mitihani ya kutosha ya ndani. Tuna weekend package, zoezi la kila wiki, tuna mazoezi ya kila siku. Na tunawafundisha watoto wetu wasome kwa diary, kitu ambacho hawajawahi kufanya. Kwa hiyo kwa kufanya hizo njia zote pamoja na nyingine, wanafunzi wetu wanakuwa wazuri sana.
Baraka Julius Mtega, mwanafunzi mtahiniwa wa kidato cha sita mwaka 2022. Kiufupi nizungumzie tu kuhusu mahafali yetu ya leo. Ni mahafali ambayo yamependeza sana, yamefaana kwa ngazi zote, tukianzia na ngazi ya juu ya walimu wetu mpaka wanafunzi wetu kwa ujumla. Ni mahafali ambayo kila mmoja alitarajia kwamba itaweza kuleta mchango na vishawishi kwa wanafunzi wengine kwa ajili ya kujifunza na kusikia yale ambayo walimu wetu wameandaa na mafanikio ambayo shule yetu inayo. Shule yetu ya Uria Ukonga Skillful ina walimu ambao ni wataalamu, wamesomea psychology ya mwanafunzi, hata yule ambaye ana uwezo wa chini inaweza kumfanya akajisikia ana uwezo wa juu sana, kwa sababu wanamwaminisha mwanafunzi kwamba usiseme wewe huwezi, ila amini kwamba mwanafunzi yeye anaweza, kwa sababu kwa kupitia vikao na taaluma mbalimbali ambazo walimu wetu wanaziweka au counseling zinawashawishi wanafunzi kujifunza mengi, au nawashauri wanafunzi ambao wengine wamekata tamaa ya kwamba habari ya kusoma kwangu imeishia hapa, na washawishi ya kwamba wafike mahali paitwapo Ukonga Skillful. Ni shule nzuri inayomfaulisha mwanafunzi. Mfano mimi nilifaulu, nilipangiwa kwenda chuo, lakini kulingana na uwezo ambao wazazi wangu hawakuwa nao, wamenileta mahali hapa kwa ada chache tu. Pia na mwingine anaweza akafika akajifunza.